Yote tunamjua wewe hapa Tanzania kwa eneo la side 10, uongo? Tupate mwalimu ambaye anaweza kumcreate Abraham Morris kwenye eneo la namba 10 kwa sababu ni mzuri kwa kuchezea mpira, anaweza kumiliki mpira, anaweza kudribble, anaweza kuficha mpira, anaweza kutengeneza nafasi na kufunga pia. Tukimtengeneza Abraham Morris kwa namba 10 atakuwa mchezaji bora zaidi kuliko huyo Chama unamfikiria watu. Mawazo yao yaweze kuondoka kuanzia leo na washindwa waregee hao wanafikiria hivyo.
Dr. Mo,
Finali CAF Champions League tunafika.
Kwa Simba hii, Dr. Mo.
Yes.
Ambayo mashabiki wakizungumza ukweli, kuna baadhi yenu wanawatia bakora wakisema kwamba Simba sasa hivi haichezi vizuri.
Mimi sijaliona hilo kwamba kuna mashabiki wamepigwa.
Kwa sababu wamesema kwamba Simba labda haichezi vizuri, maoni yao, kuna mashabiki ambao wanakinzana nao.
Sio jambo jema, mimi siungi mkono. Unajua lazima watu tuzungumze, unaelewa? Ukiangalia first half Simba tuko na ball possession ya asilimia 48, si ndio? Wao walikuwa na shot on target zilikuwa nne, shot off target zilikuwa tatu, sisi tulikuwa na on target tulikuwa na moja, alafu off target tulikuwa na mbili tu first half. Tumegusa mpira mara ngapi kwenye box lao? Maana yake tumegusa mpira mara sita ile kwenye ile 14 zone. Maana yake Steven Desse nani, unazungumzia Jonathan Sowah amegusa mpira mara tatu kwenye first half. Maana yake ukiangalia tafasiri yake, maana yake alikuwa wanamkabia juu, wanamkaba, maana yake asipate mpira kumiliki. Maana yake ile relaxation football ya Jonathan Sowah leo hatukuiona kwa sababu muda mwingi alikuwa jamaa mmoja anaitwa Liamondi na Kaboye. Yes, walikuwa wanamkaba sana watu wawili mpaka watatu. Kabuyeye hawampi nafasi ya yeye kupewa mpira, hawampi nafasi ya yeye kujitawala. Alipoingia Steven Desse Mukwala amegusa mara hizi mara tatu. Mara ya kwanza anatoa pasi kwenda kwa Jean Charles Ahoua, the open space au open chance ambayo aliipata Jean Charles Ahoua akapiga off target, na mara ya pili ameengage pia kwenye shambulio la Jean Charles Ahoua ambao pia akakosa, na mara ya tatu ni yeye ameshika amehold mpira akataka kupiga beki akaenda kutoa, baadaye Kibensi akataka kupiga naye beki akaenda kuondoa. Maana yake kagusa mara hizi mara tatu. Maana yake eneo la ushambuliaji leo lilikabwa, hao jamaa walikuja kujiandaa ku defense, walikuwa more defensive, walikuwa wanacheza watu wanne watano mpaka sita nyuma ya mpira, wakiwaacha watu watatu Kabanani ne Kabanya Mata ma, ka, ka, ma, Kabanyani. Yes, Kabanyani alikuwa ni mchezaji ambaye of course leo alikuwa ni free player. Alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji, kama defensive midfielder, lakini pia kama center back ukiangalia. Na mashambulizi mengi hatari ya Gaborone alikuwa anaanzisha yeye kwenye eneo la nyuma, kuifanya safu ya ulinzi ya klabu ya Simba kupitika, kitu ambacho Rushine De Reuck tunamshukuru kwa ubora wake, aliweza kudhibiti hilo. Kila hatari ambayo ilikuwa tokea kwenye eneo la ulinzi ya Simba, Rushine De Reuck ambaye mimi namuita the most expensive center back wa dunia. Huyu ni kama Van Dijk. Rushine De Reuck ni zaidi ya Van Dijk. Unaelewa? Ukiangalia nafasi amezozuia leo za hatari ni zaidi ya sita ambazo kama wangekuwa wazuri wale washambuliaji wa Gaborone tulikuwa tunaongea habari nyingine hapa.
Dr. Mo, kwa mujibu wa takwimu zako leo mlizidiwa.
Kabisa kwenye eneo la kwenye first half na second half tumecheza dakika 15 za mwanzoni mpaka dakika 60 kuelekea 75. Baada ya hapo hawa jamaa walikuja mpango mkakati mzuri, maana yake timu kubwa kama hizi za Afrika maana yake zinamsoma mpinzani wao kwamba ametufunga kwetu, tunaenda kwao. Homework yao inakuwa ni bora, wanaangalia homework, wachezaji hatari wa Simba ni wapi, wana identify wachezaji strongness ya Simba ni ipi, iko sehemu fulani, weakness yao ni ipi, iko sehemu fulani, wana note down. Wakija hapo wana surprise kuna pitch, na ndio ambacho kimetokea leo.